Dalili za mimba ya nje ya kizazi. Mimba ya nje ya kizazi, hii ni mimba ambayo inatungwa au kurutubishwa nje ya mfuko wa uzazi. Yaweza kuwa katika mirija ya uzazi au yaweza kuwa sehemu yoyote ikiwa ni tofauti na sehemu rasmi ya mimba kutungwa. Hii mimba za aina hii huwa zinaitwa mimba za nje ya kizazi, mimba ambazo zinatungwa nje ya mfuko wa uzazi, yaani ile mimba inajishikiza nje ya mfuko wa uzazi. Dalili za mimba ya nje ya mfuko wa uzazi ni kama zifuatazo. Dalili namba moja ni maumivu ya tumbo ya chini. Huwa mwanamke anakuwa anasikia maumivu ya chini ya tumbo, hasa upande mmoja. Tena maumivu yanakuwa ni makali sana. Unaweza kusikia upande wa kushoto au kwa kulia, maumivu makali sana. Hiyo ni dalili ya kuwa mimba, unaweza kuwa na mimba ya nje ya kizazi. Na dalili namba mbili ni kutokwa na damu ukeni. Kutokwa na damu kidogo au damu isiyo ya kawaida, tofauti na hedhi ya kawaida. Wakati una ujauzito unashangaa damu zinatoka nyingi, sometimes zinatoka tu damu za mara kwa mara, uende hospitali ukapime. Hiyo ni dalili ya mimba ya nje ya kizazi. Na dalili nyingine ya mimba ya nje ya kizazi ni maumivu ya mabega. Wakati mwingine maumivu ya mabega yanaweza kutokea hasa kama kuna damu inayovuja ndani ya tumbo. Yes, kwa sometimes mtu damu labda inajivujia ndani ya tumbo kutokana na nini? Na ule mzigo mzito wa mimba kukaa sehemu ambayo sio sehemu yake. Kwa hiyo inasababisha michubuko na mikwaruzo ambao damu zinapofujia ndani ya tumbo unaanza kusikia maumivu kwenye mabega. Na dalili nyingine ni kizunguzungu na kuzimia. Sometimes ukiwa mimba nje ya kizazi, ikiwa mimba nje ya kizazi unaweza kusababisha damu nyingi kuvuja ndani ya mwili, hivyo unakuwa unapata kizunguzungu na kupoteza fahamu. Unaona mama mjamzito mara kwa mara anapata kizunguzungu na kupoteza fahamu. Hii ni dalili ya mimba ya nje ya mfuko wa uzazi. Na dalili zingine za mimba nje ya mfuko wa uzazi ni dalili za kawaida. Yaani zile dalili za mimba ya kawaida. Ukiwa na mimba nje ya mfuko wa kizazi inakuwa inatoa dalili zile za kawaida kama mimba nyingine ya kawaida. Unaweza kusikia kichefuchefu, umeona? Unakosa hedhi au matiti kuuma, tumbo kuuma chini ya kitovu, na dalili nyingine za ujauzito zile zile huwa zinatokea katika mimba nje ya kizazi. Lakini tofauti yake inakuwa ni ile unakuwa unasikia kizunguzungu, maumivu ya mabega, unakuwa unatokwa na damu ukeni, au unakuwa maumivu makali ya tumbo hasa upande mmoja. Unapo dalili hizi, nenda hospitali ukapime ili wafahamu kama ni mimba nje ya kizazi, kwa sababu kuzaa inakuwa ni shida sana. Na kama mgeni katika channel yetu, hakikisha umegusa maneno yaliyoandikwa subscribe chini, na hizi ni baadhi ya video zetu. Hakikisha unaangalia moja ya video hizi kuendelea kujifunza zaidi. Asante na karibu tena.